The people of Ukambani, their leaders, took time to develop good institutions. Very good educational institutions. Hapa Machakos muko na Kathiani Girls. Si ni shule maarufu? Tuko na Machakos Boys. Tuko Machakos Girls. Tuko Tala High School. Pale Makueni hata walijaribu zaidi. St. Joseph Girls Kibwezi. Tuko na Precious Blood Kilungu. Tuko Makueni Boys, Makueni Girls. St. Alphonsa Kisau. St. Teresa Mbooni Girls. Tuko Mbooni Boys. Tuko Mukaa Boys. Tuko Matiliku Secondary School. Ukienda pale Kitui iko Kitui High, iko St. Charles Lwanga, iko Muthale Girls, iko Kimanga Girls. Umesikia juzi nikilalamika. Hizo shule watoto ya hapa Kathiani, max ya kuingia hapa Kathiani Girls ni 60. Mtoto wa hapa Kathiani ako na 62, ameomba hapo, amenyimwa nafasi. Anapelekwa day school iko Kericho. Ni haki hiyo? Na hii shule wazazi ndio walijenga. Mimi nauliza wale watoto wote wamepita na ameomba shule ya nyumbani ilijengwa na wazazi wake, apewe nafasi kwenda kwa hiyo shule. It is wrong mtoto hapa Kathiani anyimwe nafasi akiwa na 62 marks, mtoto mwingine atoke pahali ingine akiwa na 45 apewe. Na sisi hatuna shida na watu ya Northeastern kwa sababu wanapiga kelele ati wajae mashule hii. Tunasema hata Northeastern shule zijengwe, watoto ya Ukambani waende huko wajuane na wale wa Somali. We are saying kila mtu ajenge shule. Wale magavana na MPs ya Northeastern kwa jumla tangu devolution ikuje wamepata in excess of 1 trillion pesa ya devolution, equalization fund na ya CDF. Wamekataa kujenga mashule. Pesa hiyo yote wanapora, wanaenda kujenga mall Eastleigh, wanaenda kununua apartment Lavington, alafu wanapiga kelele ati watoto yao wakuje wasome hapa Machakos. Sisi naambia watu ya Northeastern, lazima tutetee nyinyi, kwa sababu mtatetewa na nani? Magovernors yenu, MPs yenu, senators yenu wanaishi Nairobi. Nilikuwa nikiwa deputy president nikitaka kuenda Mandera, governor, MPs wananiuliza uko na ndege? Nasema ndio, utubebe. Tunamaliza tutarudi na hawa. They stay here in Nairobi. Instead ya pesa.